Fainali na kutoa ushindi mara kadhaa katika mashindano haya ambayo yamepita sasa.
Ukiangalia KCB ni timu ambayo nimeifuatilia si jana si juzi, kutoka kitambo tu. Ni timu yangu, mimi ni shabiki wao shakiki upande wa raga, na nikijaribu kuangalia sisi ni mazoezi, angalia hata kocha wetu Amonde mwenyewe ni kocha ambaye amecheza raga, anaelewa mchezo, na akiwafanyisha wale wachezaji mazoezi anawaambia fanyeni hivi mkafunge try hivi. Angalia mashindano haya ambayo yametamatika kule ugani RFUA hapa Ngong Road. Ni mashindano ambayo kiukweli yalikuwa magumu sana. Angalia, tukamshinda Mwamba, tukaishinda Kabras Sugar, alafu fainali yenyewe kumfunga Daystar alama zikiwa ni 20-10, ilionyesha kwamba sisi KCB ndio mabingwa zaidi katika msururu wa raga hapa nchini. Na ukiangalia sasa ni kwa mara ya nne mfululizo ikifuatana kushinda kipindi hiki cha Kabeberi.
Na kando na kutoa ushindi mara nne mfululizo katika awamu ya Kabeberi, manake kuanzia mwaka 2021 KCB wamekuwa kitawala awamu hii ya Kabeberi Sevens. Kabras Sugar, watu wanauliza sana Kabras Sugar wako wapi msimu huu hasa katika msururu wa raga nchini, manake hadi sasa imekuwa ngumu kwao hata kufika fainali.
Niseme tu labda ni power iliyoishia, lakini sisi wana KCB, angalia mambo ya hela, tuko sawa, tunadhaminiwa na Benki Kuu ya KCB, na hii inaonyesha kwamba unajua kwenye spoti yote ile timu ikiwa na pesa inafanya vizuri. Sisi udhamini huko vizuri, wachezaji wakitaka kutrain popote wanaenda wanapiga training yao safi kabisa, wakiingia uwanjani wanakupatia matokeo ya kupigiwa mfano.
Naam, nataka kwa ufupi sana.